Akaulizwa mara ya pili, jinsi unavyoongea lafudhi yako unaonekana ni wa Kristo. Akasema mimi simjui. Labda pengine wewe mama yako amekukana, labda ndugu zako amekukana, labda watu uliosoma nao amekukana, labda boyfriend, labda girlfriend amekukana. Ninakutia moyo kwamba hali hiyo haitokaa hivyo hivyo milele, kwa sababu neno linasema ya kwamba Bwana yeye mwenyewe ambaye anaondoa huzuni zetu. Wakati mwingine inasema ya kwamba tumpelekee yeye fadhaa zetu zote, kwa sababu yeye anajishughulisha na shida zetu. Na mimi ninakutia moyo ya kwamba lazima utatoka. Lakini tunapozungumza siku ya mateso ya Yesu, siku ya kukataliwa, siku ya kupigwa, siku ya kuteswa ambayo inaweza kutoka katika maisha yako. Siku ya pili ni siku ambayo maadui walishangilia. Katika siku hiyo ya pili kuna siku ambayo maadui wanashangilia. Labda pengine wewe umefukuzwa kazi na unaonekana kabisa umeshindwa. Labda pengine wewe umepoteza hata hela nyingi ambazo ulizipata na watu wote wanajua umeshindwa. Na labda pengine hakuna mtu mwingine ambaye anaona kitu kinatokea katika maisha yako. Na pengine hata wewe mwenyewe ukiona katika mambo yako unaliona kaburi. Unaona umezingirwa kabisa na umezibiwa kabisa. Unaona ya kwamba watu wamejaribu kukufanyia hila mpaka umefukuzwa kazi na bado wameondoa na hata na watoto wako. Kama ambavyo walimfanyia hila Yesu akachukuliwa akazikwa, na bado baada ya Yesu kuzikwa wakachukua bado jiwe wakaweka pale ulisitoke. Labda watu wameziba mianya ya wewe kutoka. Labda watu wameziba sehemu za wewe kufanya kazi. Labda watu wameziba sehemu ya wewe kutoka. Nataka nikutie moyo ya kwamba siku ya leo unapoangalia hapa katika Pasaka yetu kwa ya kawaida, kwa sababu Yesu Kristo Mungu mwenyewe ataenda kutuma malaika na watalivingirisha lile jiwe kama walivyozungusha lile jiwe katika kaburi la Yesu Kristo mwenyewe, na wakaweza kufanya ya kwamba Yesu Kristo akatoka anatembea. Ninakwambia katika hili jambo unaloliona gumu katika maisha yako, labda ni kufiwa, labda ni kupotelewa na mume, labda ni kupotelewa na mke, labda ni mtoto kuwa mtu mbaya, labda ni jambo gani limetokea katika maisha yako, labda umeshindwa kumaliza shule, labda hauna ajira, labda umekataliwa. Ninakutia moyo ya kwamba utapita unatembea katika jaribu lako. Haleluya. Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa ndani, kila mmoja akifuatilia kwamba kwa jinsi ambavyo wamefanya, kwa jinsi ambavyo wamepeleka jiwe lile, haijawahi kutokea maiti ikawekewa jiwe la namna ile. Wakasema hatotoka mtu, lakini Biblia inasema ya kwamba lilikuja jiwe likazungushwa likawekwa pembeni, na malaika wakalikalia juu yake, na wale waliokuwa wanalinda wakatahayari, kwa maana siku ya tatu imefika, hakuna jambo ambalo linaweza likazuia. Na siku ya tatu yako inapofika, ninakuhakikishia kwamba hakuna jambo ambalo litazuia. Huyu Yesu tunayemhubiri, Yesu tunayemuongea, Yesu ambaye yuko hai leo anakwenda kuvingirisha jiwe ambalo linaziba ya ajira yako, jiwe ambalo linaziba wewe usiolewe, jiwe ambalo linaziba wewe usipate mume, jiwe ambalo linaziba usipate watoto, jiwe ambalo linaziba usipate ajira. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakwenda kulitoa, maana siku ya tatu yako imefika na haitokuwa kama ilivyokuwa ya kawaida, kwa sababu Bwana mwenyewe anakwenda kukutetea wewe. Hautoshiriki kwenye kulisukuma jiwe. Haitakuwa kama wakati ule wa Lazaro ambao alisema kwamba njooni tusukume jiwe. Wakati huu ni malaika wa Bwana wenyewe watakwenda na watalisukuma jiwe, na wewe utatembea katika njia ile ambayo watu walisema hautotembea. Utafanya yale ambayo watu wanasema kwamba hauwezi kufanya. Utakuwa kule ambako watu wanasema hauwezi kuwa, kwa sababu utapaa kama ndege kwenda katika mataifa ya mbali ambayo watu wengine hawawezi kwenda, ama watu walikuambia huwezi kwenda. Utaenda katika ajira ambayo unaitazamia, ambayo wazazi wamekukatisha tamaa ama wamekuambia huwezi kwenda. Unakwenda katika ajira hiyo kwa sababu Bwana anakwenda kukupigania. Na hiyo ndio siku yako ya tatu. Wale waliokukataa watakukimbilia, watashangaa umewezaje kupita katika sehemu hiyo. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu ambaye unanitizama katika Pasaka hii. Sijui unajibu una jambo gani zito katika maisha yako. Sijui kama uko kwenye siku ya kwanza ambayo unashangiliwa sana, ama siku ya pili ambayo unateswa sana na uonekane, ama siku ya tatu ambapo unafufuka. Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba haijalishi umebarikiwa kiasi gani, Mungu anataka kukubariki tena. Haijalishi umeinuliwa kiasi gani, Mungu anataka kukuinua tena. Na huu ndio wakati wa Bwana wa wewe kuinuliwa. Labda sitaweza kumaliza mahubiri ya leo kama sijaweza kukusogeza wewe karibu na Yesu Kristo. Popote ambapo unaniangalia duniani na hujampokea Yesu Kristo, unaweza ukasema na mimi sala hii. Baba Mungu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamee na unitakase. Ninatubu dhambi zangu na ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, katika jina la Yesu, amen. Tayari umeshampokea Yesu na amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza ukaendelea ukawa unaendelea kututizama mara kwa mara, lakini pia ukaenda kwenye kanisa ambalo lipo karibu na wewe pia. Naomba nikuombee ili Bwana aendelee kukusimamia katika mambo yako na mipango mbalimbali. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya huyu ambaye amempokea ama amekupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninaomba ukapate kuikuza imani yake popote ambapo anatuangalia duniani, ili akaenda kusimama na kwenda vizuri kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu, amen. Lakini labda unaniangalia sehemu yoyote ile.
Ambapo upo na una mahitaji yoyote ambayo unakuwa nayo. Neno la Bwana linasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini inasema Petro mwenyewe anasema ya kwamba tumtuke yeye fadhaa zetu, kwa sababu yeye anajishughulisha na mambo yetu. Yesu Kristo mwenyewe alipigwa, alisumbuliwa, akasema imekwisha, katika jambo lolote ambalo wewe unalipitia katika maisha yako. Sijui jambo gani unalipitia katika maisha yako, lakini nataka nikuombee na kuhakikishia kwamba linakwenda kuisha katika jina la Yesu, kwa sababu kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu, ninaomba kwa ajili ya mtu wako ambaye ananiangalia. Baba, sijui anasumbuliwa na jambo gani, sijui ni jambo la ugonjwa ama ni kazi ama anatafuta mume, anatafuta mchumba ama anatafuta mtoto ama anatafuta kazi ama popote Mungu ambacho anakihitaji katika maisha yake, ama kufanikiwa katika masomo ama kuinuliwa katika kipaji. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia upako, ninaachilia nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti zikaingie kwa huyo ambaye ananitizama sasa Bwana, kwa imani akapate kupokea katika jina la Yesu uponyaji, kwa imani akapate kupokea ajira yake kwa jina la Yesu, kwa imani akapate kupokea cheo chake kwa jina la Yesu, kwa imani akapate kupokea kuinuliwa katika maisha yake kwa jina la Yesu, kwa imani akapate kupokea uzima kwa jina la Yesu. Ukawakumbuke watoto wake, ukawakumbuke ndugu zake, ukamuinue katika jina la Yesu na akakusifu na kukutukuza kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Asante sana, asante sana kwa kuendelea kutusubscribe. Endelea kuwa pamoja na sisi mara kwa mara, nitaendelea kutoa mafundisho mbalimbali na natumai utaendelea kubarikiwa katika kwa namna moja ama nyingine. Nakupenda sana. Mimi naitwa Emmanuel Mathias ama MC Pilipili.